Watu wengi huogopa kusafiri kutokana na hofu ya wezi kuvamia majumba yao wakiwa safarini. Hata hivyo, mjini Eldoret suala hilo limepata dawa mjarabu baada ya mwanamume kuanzisha biashara ya kukodisha mbwa wa kulinda mali kwa wale wanaohitaji huduma hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alimtembelea bomani kwake na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wanasema changamoto na mahitaji ndio chanzo cha ubunifu. Ukosefu wa usalama na wizi wa mara kwa mara katika maeneo ya Kapchumba na Maili 4 viungani mwa mji wa Eldoret vilichochea Kennedy Nyadimo kuanzisha biashara ya kufuga na kukodisha mbwa wa ulinzi.
Hii biashara nilianza 2015 mpaka saa hizi ni 5 years nikianza hii biashara, na ni biashara moja mzuri juu mapato yake inasaidia sana. Iko na faida mingi kuliko madhara yake.
Wengi wanaofika hapa wanasema mbwa wa Nyadimo wamekuwa afueni kwao.
Nilikuwa nimeibiwa kidogo, ndio nikasema ni vizuri ni haya nijaribu nione kama ndaibiwa. Wakati niliileta wezi niliwasahau kabisa, kwangu hawajaingia tena.
Kila siku wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali hufika hapa kukodisha mbwa hawa, ambapo shilingi 500 hutozwa kwa mbwa mmoja usiku au mchana mmoja. Kando na kukodisha mbwa hawa, Nyadimo pia huwauza. Mwalimu mkuu wa shule moja kutoka kaunti ya Bungoma ni miongoni mwa wateja waliofika hapa leo.
Wakati pesa zilikosekana, shule mingi zimevamiwa na wezi, na hakika ninapofanya mpango wa kuwachukua mbwa hawa, najaribu kukinga mambo ya huu wizi. Dog is more reliable. A dog cannot be bribed. Dogs don't sleep. Dogs are on duty throughout. Mimi na target shule nitakuwa nataka niwe na umbwa kama umbwa 6.
Ni mwendo wa saa 1 za usiku hivi na tayari walinzi hawa maalum watano washachukuliwa kwa huduma maalum. Mbwa hawa huandamana na mwelekezi mmoja wanapoenda kazini. Nyadimo ana jumla ya mbwa 20 wa aina tofauti tofauti.
Tuko na breed kama saba, tuko na German Shepherd, South African Boerboel, tuko na Rottweiler, tuko na Bull Mastiff, tuko na Golden Retriever.
Gabriel Kudaka, NTV.